Kwa hiyo lengo la kwanza la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kumkubalia shetani kuingiza atakacho ni kuwatahini wanadamu na wale ambao nyoyo zao susuavu. Lakini pia kwa upande wa pili, waliya'lama alladhina utul ilma, na wapate kujua wale waliopewa elimu, annahu alhaq, kwamba maneno ya Allah ni haki. Kwa hiyo mwenye elimu ye anajua kwamba haya ni ya shetani, haya ni ya Allah. Tuko pamoja? Wanasema waliya'lama alladhina, na ili wafahamu wale ambao utul ilma, waliopewa ujuzi, annahu alhaqu, ya kwamba maneno yaliyosoma nabii ni maneno ya haki. Kwa wao wakikuta kauli ya nabii, wakikuta tendo la nabii, huwaondoe hapo kwa kuambia manake hakuna manake, manake sijui fulani, hakuna fulani, madhali nabii kafanya hivi, nabii kasema hivi, nabii ye humtoi hapo, anajua kile alichokuja nacho nabii ndio haki. Wengine wao na wengine wanachukua annahu alhaqu min rabbika, kwamba ni haki toka Mola wako. Kwa hiyo wakishajua kwamba hii ndiyo haki ya kufatwa, fayu'minu bihi, wanaamini hilo, fatukhbita lahu qulubu, basi hunyenyekea kwa hilo nyoyo zao. Wa inna Allaha, na hakika Allah lahadi, Allah ni mwenye kuwaongoza, kuwaongoa alladhina amanu, wale wenye kuamini. Anawaongoza wapi? Ila sirati mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya sahihi. Waliya'lama alladhina utul ilma, na ili wapate kujua wale waliopewa elimu, annahu alhaqu, ya kwamba ile kilichosomwa na nabii ni haki, min rabbika, itokayo kwa Mola wako. Fayu'minu bihi, ili wapate kuamini, huamini hayo. Wakishaamini, fatukhbita lahu, hunyenyekea kwa hayo, hunyenyekea lahu, kwenye hayo, qulubuhum, nyoyo zao. Wa inna Allaha lahadi, na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza au kuwaongoa alladhina amanu, walioamini, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyonyoka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya haki. Waliyatayakana alladhina atahumullahu alilma, na ili wapate kuyakinisha alladhina, wale ambao atahumullahu, waliopewa na Allah alilma, elimu, wayakinishe kwamba anna alqur'ana almunazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Qur'ani iliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad rehma na amani, huwa alhaqu, ndiyo haki, alladhi, ambayo auha bihi Allah, aliyomfungulia wahai Allah, ilaika, kafungua wahai Allah kukufungulia wewe Muhammad, ayuha rasul, ewe mtume. Kwa fayazdadu imana, wakishakulijua hilo basi huzidi imani zao, bihi, kuamini Qur'ani. Fatakhdha lahu, kwa hiyo hunyenyekea kwenye Qur'ani hiyo, qulubuhum, nyoyo zao, watakhsha'u, na kuwa na khushu kabisa. Wa inna Allaha lahadi alladhina, na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza wale ambao amanu, walioamini, bihi, kuamini Qur'ani au kumwamini yeye, ila tariqi alhaqi, anawaelekeza kwende kuifata njia ya haki, almustaqimi, ambayo imenyooka, alladhi, ambayo la iwijaja fi, haina mipindo pindo hiyo, haina kasoro kasoro. Hiyo yote ni nini? Jazaa lahum, ni malipo yao, ala khudu'ihim lahu, kwa kule kunyenyekea kwao, kumnyenyekea Allah au kunyenyekea Qur'an. Waliyatayakana alladhina, na ili wayakinishe wale ambao atahumullahu, waliopewa na Allah alilma, elimu, anna alqur'ana, ya kwamba Qur'ani almunazzalu, iliyoshushwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammad rehma na amani juu yake, huwa alhaqu, ndiyo haki, alladhi, ambayo auha bihi, aliyoifungulia wahai haki hiyo Allahu au Allahu Allah bihi ilaika, kwako, ayuha rasul, ewe mtume. Fayazdadu imanan, wakishakulijua hilo basi huzidi imani zao, bihi, kuiamini Qur'ani. Fatakhdha'u lahu, wakishaamini Qur'ani basi hunyenyekea kuinyenyekea Qur'ani hiyo, qulubuhum, nyoyo zao, watakhsha, na kuwa na khushu. Wa inna Allaha lahadi alladhina, Na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza wale ambao alladhina amanu, walioamini, bihi, kuiamini Qur'ani au kumwamini yeye, ila tariqil haqi, wenye njia ya haki au dini ya haki, almustaqima, iliyonyooka, alladhi, ambayo la iwijaja fihi, haina kasoro kasoro, haina mipindo pindo. Jazaan lahum, hicho ni kilipo chao wanalipwa, ala khudu'ihim lahu, kwa kule kunyenyekea kwao kumnyenyekea Mola wao. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, na Muhammad hawataacha bwana, wala yazalu, wala hawataacha, hata uwambie vipi, jitahidi kufafanua vipi unafafanua, hawatoacha alladhina ambao kafaru walikufuru, fi mirya, kuwa na shaka, kuwa na wasiwasi na kile unachowasomea, bado wataelewa, wataamini yale yale ya kwao. Fi miryatin minhu, katika kuwa na shaka, hata taatiyahum saa, wataendelea na shaka mpaka kiwajie kiyama, hawakubali hao. Hata taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, baghtatan ghafla, au yaatiyahum adhabun, au iwajie adhabu yaumin aqimi, kwenye ile siku iliyokuwa aqimi, siku tasa. Allah kaita siku tasa, ambayo ni siku ya kiyama, eh? Ile siku ya kiyama imepewa majina mengi, yaumal qiyama, siku ya kisimamo, yaumun aqim, siku tasa, yaumun adhim, siku nzito kabisa, sawa, atama, ina majina mengi. Kwa ufupi, kinachokusudiwa kusema kwamba hao waliokufuru au waliokataa hawatoacha kuwa na shaka na hayo unayoyasoma wewe uliyoyapata kwa Mola, kuyaamini kwamba haya ndiyo kweli ya Allah. Wala yazalu, hawataacha alladhina kafaru, waliokufuru, fi miryatin, hawatoacha kuwa na wasiwasi, kuwa na shaka, minhu, na hicho ukisomacho ni Qur'an. Hata wataendelea na shaka yao, harful ghaya, eh? Wataendelea na shaka yao mpaka lini? Taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, baghtata ghafla, au yaatiyahum adhabun, au itawajia wao adhabu yaumin aqimi, siku iliyokuwa tasa. Wala yazalu alladhina kafaru billahi, hawatoacha wale waliomkufuru Allah, wakadhabu birasulihi, wakamkadhibisha mtume wake, fi shakkin, hawataacha kuwa na shaka na wasiwasi, mimma anzala Allahu alaika, kutokana kile alichokiteremsha Allah kwako, min alqur'ani, katika Qur'an. Mustamirina, wataendelea kuwa na shaka hiyo, hata taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, fajaatun ghafla, wa hum ala dhalika, wakiwa kwenye msimamo huo huo wa kupinga. Au yaatihim adhabu yaumin la rahmata lahum, au iwajie wao adhabu siku ambayo la rahmata lahum, hakuna huruma yoyote kwao, fi, kwenye siku hiyo, wala khair, wala hakuna khair. Wa huwa yaumul qiyama, mwa siku ya kiyama, binisbati lahum, kwa upande wao wao hakuna khairi yoyote, kwa wengine ina khairi, eh? Wala yazalu alladhina kafaru billahi, hawatoacha wale waliomkufuru Allah, wakadhabu birasulihi, na wakamkadhibisha mtume wake, fi shakin, hawataacha kuwa na shaka, mimma anzala Allahu alaika, kutokana na kile alichokiteremsha Allah kwako, min alqur'ani, katika Qur'an. Mustamirina, wataendelea na shaka hiyo, hata taatiyahum saa, mpaka iwajie kiyama, fajaatan ghafla, wa hum ala dhalika, wakiwa kwenye msimamo huo huo wa kupinga. Au yaatihim, au iwajie wao adhabu yaumin, adhabu siku ambayo la rahmata lahum fi, hawatakuhurumiwa kwa chochote siku hiyo. La rahmata lahum, hakutakuwa na rehma kwenye siku hiyo, wala khair, wala hakutakuwa na khair kwao. Wa huwa yaumul qiyama, ambao ni siku ya kiyama, lakini binisbati lahum, hakutakuwa na khairi kwa kulinganishwa na wao, kwa mnasaba wao ndo hakuna khairi. Kwa wengine waliojaliwa kuamini wao siku hii na khairi sana, Allah atujalie katika hao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza kabisa, istidraju dhalim, aya zinatuonyeshea kwamba kupururiwa kwa dhalim, dhalim hupururiwa hata yatamada, mpaka aendelee sana kwenye kukufuru, au hata yatamada, ili aendelee fi dhulmihi, katika dhulma yake. Hiyo ni sunnatan ilahia, huo ni utaratibu wa kiungu. Yani Allah subhanahu wa utaratibu wake, ukifanya maasi basi Allah hukupururia kwa kukuachia, hakuletei mitihani yote ya adhabu kukuadhibu, anakupa nguvu hasa uendelee kuasi. Tupo, huu ni utaratibu wa kiungu alioumba. Kwa usije ukajiona kwamba mbona mimi nafanya vitu fulani naambiwa havifai hivi, mbona naishi vizuri bado, nala sijui nala nanywa nalala vizuri naishi vizuri bado, mbona hakuna shida yote. Usije ukaona kwamba hiyo ni dalili ya kwamba hicho unachokifanya ndiyo chema. La, istidraju adhalim, kupururiwa dhalimu kidogo kidogo, hata yatamada fi dhulmihi, ili aendelee hasa kwenye kudhulumu kwake. Hiyo ni sunnatan ilahia, ni utaratibu wa kiungu. Pili, hifdhullah likitabi, hifadhi ya Allah kukihifadhi kitabu chake, kwamba anasema kwamba kila nabii na rasuli anaposoma shetani huingiza ya kwake, lakini Allah akasema yale ya shetani huyafanyaje? Huyafuta. Hii inaonyesha kwamba Allah ana ulinzi wa kukilinda nini? Kitabu chake. Hifdhullah, ulinzi wa Allah likitabi, kukilinda kitabu chake, minatabdili, kutokubadilishwa, wa taharifi, na kutiwatiwa chumvi, wasarfu makaidi awani shaitani, na kuondosha Allah makaidi, vitimbi, awani shaitani anhu, vya wasaidizi wa shetani, anhu, kutokana na maneno yake. Hifdhullah, ulinzi wa Allah likitabihi, anapokilinda kitabu chake, anakilinda na nini? Minatabdili, kutokana na kubadilishwa kisibadilishwe, wa taharifi, na kutiatia vitu. Taharifi harafa silake ni kuongeza kitu tena, hasa neno harafa ni kutia chumvi kwenye nyungu. Kuna nyungu inapikwa hapo, nakuja ukatia nini? Chumvi. Ndio maana wale watu wenye kuingiza mambo kwenye dini wanaitwa makhurafati, watiatia nini? Chumvi. Sijui nyungu italika. Ndio kaule mchezo wa pekula ungo, sio? Nyungu ishapikwa, sema na hina, anakuja kusema hina mtilia shemeji yangu na hina mtilia nani. Sasa kila mmoja anakuja kutia yake, hicho chungu kitakuwa hakiliki hicho. Kwa hiyo Allah anakilinda kitabu chake kisibadilishwe, lakini pia kusipatikane harafa, tahrifu, kuingizwa ingizwa vitu vingine ambavyo sivyo kabisa. Wasarfi makaidi awan, na kuondoshelea mbali vitimbi vya wasaidizi shaitani wa shetani, anhu, kutokana na hayo maneno. Tatu, annifaqu wa kaswatil qulubi, unafiki na ususuavu wa nyoyo. Mardhani, haya ni maradhi mawili, katilani, yanaua kabisa, ni maradhi mabaya yenye kuua. Annifaqu, unafiki, wa kaswatil qulubi, na ususuavu wa nyoyo. Vitu hivi viwili mardhani, haya ni maradhi mawili, katilani, yenye kuua. Mwisho kabisa, al-imanu thamaratu lililmi, imani ni faida ya elimu, au ni mtoto wa elimu, au ni tunda la elimu. Imani ni tunda la elimu. Ukiwa na elimu basi utaamini, na elimu maana ni kujua, eh? Ukishakijua kitu ndio unakiamini. Kwanza lazima kupatikane nini? Al-ilm. Kwa hiyo al-imanu, kuamini, thamaratu lililmi, ni faida iliyopatikana kutokana na nini? Elimu. Walkhushuu walkhudhu, na khushui na unyenyekevu, liawamirillah, kunyenyekea amri za Allah, thamaratu lilimani, hii ni tunda la imani. Imani ni tunda la nini? Elimu. Sawa. Lakini khushu na khudhu ni tunda la imani. Huwezi kuamini kama hujajua jambo. Kwa hiyo kuamini kunapatikana kutokana na elimu, lakini ukishaamini ndiyo kutapatikana unyenyekevu.
Kuna wanasema wal khushu wal khudhu, hii ni thamaratun lil imani, ni tunda au ni faida au ni mtoto azaliwa na imani. Ukiwa na imani ndio itazaa khushu na khudhu. Ukiwa na elimu itazaa nini? Imani. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.
Naomba ufafanuzi kidogo hii aya kidogo kwamba wama arsala min qabli, aya hiyo nataka ufafanuzi kidogo mimi kwamba kuhusiana na hawa wanazuoni wetu, mfano wanaoingiza mambo katika kitabu cha Allah, pengine kinyume na imeshuka na kutaka tuseme mathalan Arrahmanu ala al-arshi sawa, mfano mtu akakwambia sio sawa, yuko kila pahali. Wanazuoni wetu kama hawa wanaingia katika hukumu gani? Wanaingia katika wao ni mashetani au wanaingia katika ijtihadi?
Mimi siwezi kusema kwamba hawa wanaingia kwenye mashetani. Hawa wanaingia katika muawilati, taawili. Sawa? Kuna kitu kutaawili, wanaingia kwenye taawili ambazo kuwa si sahihi. Lakini mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba wale ni nani? Ni mashetani. Hawa ni wale aliowasema Allah kwamba amma alladhina fi qulubihim zayghu fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Asema wale ambao nyoyoni mwao wana upotovu, basi hutafuta kuwatahini watu, kuwafitini watu, kuwapotosha watu kwa kutaka kuleta ta'wili. Tena sasa unakuta mtu analeta ta'wili kwenye aya ambayo si ya ta'wili. Saka pamoja jamani? Kwa sababu sawa, Allah kasema kwamba kuna muhkamatu wa ukhra mutashabihat, lakini mara nyingi unakuta wale wanaofanya ta'wili za aya, mtu anaingia kutaawili kitu ambacho si katika mutashabi, ni muhkam. Twaelewana? Yani aya ni muhkam, yeye anaifanya kuwa ni nini? Ni mutashabi, aleta ta'wili isiyokuwa ta'wili. Huyu tunasema ni mtu ambaye amepotea. Fa amma alladhina fi qulubihim zaighu, Allah akasema wana upotovu. Sawa. Sasa je, ni shetani? Tunasema msaidizi. Mimi simwiti shetani. Tumepita hapa eh? Awanu shaitani, wanamsaidia nani? Shetani. Sawa shehe. Kwa hiyo sisi hatukutakiwa kuyaacha ya Allah subhanahu wa ta'ala tukafuata ya kwetu. Waelewana? Ikiwa yeye Allah keshasema Allahu ala al-arshi stawa kwa mfano, si ndio ulivyoulizia? Sasa ye mwenyewe ajua zaidi alivyo. Sasa we ukisema hayuko hivyo, wapingana na nani? Na mwenyewe alivyojisemea. Wewe na yeye mwenyewe, nani zaidi anayejijua? Takiwa ukubali na ukubali vile alivyosema mwenyewe. Sasa ukijia tawili, wewe watakamsaidia nani? Shetani. Shetani ndiye aliyetia hayo maneno. Sasa kuna wasaidizi ndio husherehesha hayo maneno na wakayafanyia kazi kuyasambaza. Sawa sheikh? Wallahu a'lam. Naam.
Hapo hapa shetani na imani nataka ufafanuzi.
Sijakufahamu.
Shetani ni sifa, unasema ni sifa.
Shetani nimesema ni sifa. Hakuna kiumbe Allah alichokiumba chaitwa nini? Shetani.
Nataka ufafanuzi.
Sawa. Sifa ya kuasi. Sifa ya kuasi, yani ukifanya maasi ndio unakuwa unaitwa shetani. Minal jinnati. Kwa hiyo akiwa ni yule waliotokana na jini au ametokana na binadamu.
Tupo hata mnyama kilugha akiwa muasi husema huitwa sheitani pia. Kwa hivyo ina maana neno shetani ni sifa ya kwenda kinyume. Unapokwenda kinyume na ulivyotakiwa, unasema tashaitana fulani, fulani kafanya ushetani, manake kaasi. Kwa hiyo unapoasi ndio unaitwa nani? Shetani. Kwa hiyo tunasema kwamba shetani ni sifa ambayo tukisema sifa wengine hawafahamu, wajua sifa ni nzuri tu. Sifa kuna mbaya na nzuri. Maana wengine wanajua kumbe sifa itakuwa kumbe ni nzuri ati. Ukiambiwa sifa manake sifa ziko pande mbili, kuna sifa nzuri na sifa mbaya, zote huitwa sifa. Kwa hivyo shetani ni sifa, lakini si sifa nzuri, ni sifa mbaya. Inapatikana kwa mtu anapoasi. Kwa hiyo akiwa ni shetani kwa maana ya kibinadamu, binadamu kafanya maasi anaitwa shetani. Akiwa ni jini kafanya maasi anaitwa nani? Shetani. Hata ng'ombe tupo kaasi ataitwa nani? Shetani. Wallahu a'lam.